Yes, wahlani wasahlan wa marhaba. Tunasema kwamba ubaya ubwela umezidi kuendelea ama umeweza kuoneshwa nini maana yake. Ni mara baada ya dakika 90 kutamatika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, ni kati ya mechi ya wenyeji CoastalUnion dhidi ya Simba Sports Club, mechi ambayo ilikuwa na ushindani, watu wengi kitazamia ni mechi kwa ukubwa wake, kila mtu mmoja akiweza kujipambania ili kupata alama tatu, lakini isivyokuwa bahati ni kwa Simba ambao wao wameweza kuondoka na ushindi wa alama 3 kwa maana magoli 3. Tupo hapa na mashabiki wa Simba Sports Club wenye jambo lao ambalo wameondoka na alama 3 muhimu. Wanalipo kuzungumza mara baada ya dakika 90 kutamatika. Karibu sana, mimi naitwa Official Moto Msemaji. Bwana mzee, kwema?
Wema bwana.
Majina yako bwana?
Kwa majina mimi naitwa Kelvin Asmani Mbungu.
Mbungu.
Yeah.
Bwana shabiki wa Simba Sports Club.
Yaani shabiki wa Simba kindakindaki, yaani wale wale wa mashabiki wa Simba kindakindaki mmoja wapo mimi.
Mmoja hapo wewe.
Yeah.
Bwana, ubaya ubwela umeufanya ama mmeweza kuonesha umma kwa maana ni maana ubaya ubwela jijini Arusha dhidi ya Coastal, timu ambayo imekuwa mkikutana kihistoria na kwa historia TBT, kwa maana mara mwisho mliweza kufunga magoli 7 pale pale. Pengine ulikuwa ni mchezo aina gani?
Kwanza kabisa, yani katika kitu ambacho nilikuwa nakitegemea kukiona, yani leo nimefurahi. Kwa sababu kocha leo kavaa, kila mtu kampa nafasi. Muona Mukwala kacheza, yani leo Chasambi kacheza, kila mtu leo kacheza kwa nafasi yake. Ila kilichonifurahisha zaidi kwamba kila siku tunalalamika tupate steka ambaye wa kufanya maamuzi. Yani akipewa nafasi apige afunge, akipata nafasi yani hivi. Sasa tulikuwa tunalia hiki kilio cha muda mrefu sana. Ila leo tumefurahi sana. Mukwala kila nafasi anayopewa kascore, kila nafasi anayopewa kascore.
Kasco.
Au sio? Pia tunamlalamikia sana Ateba. Sababu Ateba huwa anapata nafasi nyingi sana, yani nafasi 4, nafasi 5, goli moja. Hilo si kama mashabiki wa Simba linatuumiza. Kwa kiufupi kwamba leo tumefurahi, tupo happy na sasa hivi mawazo yetu yote yapo kwenye game ya tarehe 8. Tunataka yani leo hili trailer, picha kamili linakuja. Yani picha kamili linakuja.
Inakuja.
Yani walomuona Kibu Dennis leo hapo kwa anachukua chukua watu wananyumbulisha. Yani ule unaita udambu udambu. Si unajua ila picha kamili linafanya nini? Linakuja. Kwa hiyo mimi ni hayo na mengi sana ya kuongea. Na mengi sana kuongea. Leo kocha leo kafanya sabu. Mechi iliyopita na Azam niliumia sana. Kocha unamwona kabisa Fabrice Ngoma kachoka kabisa, mtu umeona ile Fabrice Ngoma alichoka.
Kachoka.
Wachezaji unaona kabisa yule Shabalala alichoka, ila kocha alikuwa mvivu wa kufanya maamuzi ya kufanya sabu. Sabu ni mchezo ambao unaweza kufanya mtu akaleflect ya kwamba akafanya kitu kizuri ama akafanya nje ya hicho ulichokitarajia. Ila cha msingi sana ambacho nilichokifurahia mimi leo kocha akafanya sabu za akili.
Lakini.
Yaani sabu ambazo za kuona mbali. Unamtoa mtu kama Mpanzu, umeona unamuingiza Chasambi, yani unamtoa mtu kama nani ule Kibu Dennis, umeona unamuingiza Budo SGR. Yani sabu zote yani za akili na sabu zote zina maana. Kwa kifupi leo kocha katuonyesha kwamba kweli leo ana kikosi kipana na ana watu. Mimi in short kikweli leo nimefurahi.
Okay.
So hapa.